Toka niishi kutokea ni bla bla, si ndio?
Yeah.
Nakwambia yani katika dunia hii bwana, unaweza ukaamka ndio hivyo mzima, ukaamka unaumwa, lolote pia inaweza katokea. Swala hili la mimi kuingia kwenye hizo mihadarati lilianza mimi kwanza nilisafiri. Nilikuwa zangu Oman. Nilienda Oman kule nikakaa, nienda kwenye show. Lakini kwa kwenye show kwa sababu ndoto yangu mimi toka nikiwa mdogo ni kwamba lazima nifike kwenye nchi za Kiarabu kwa sababu napenda.
Na namba 2 pale za Kiarabu.
Okay. Okay, kwa hiyo sasa nilipoenda kwenye show kule nikapiga show yangu, nikapewa hela yangu fresh, nikamaliza fresh. Bahati nzuri mbaya, mama alikuwa ameniita kule akanipenda na yeye, kwa hiyo mimi ilikuwa ni vizuri sana kuendelea kukaa pale kwake. Ni visa yangu ilikuwa ya miaka miwili, ya miezi miwili, ilikuwa miezi mitatu. Kwa hiyo nikaona bado visa yangu ipo, kwa nini nisiendelee kukaa? Nikaendelea kukaa, nikaendelea kukaa, nikaendelea kukaa. Nikaja nikapata mtoto. Sio mtoto mtoto, yaani nikaja kupata kibebi.
Ndio maji nini.
Nikaja kupata
Kiarabu mimi kimo kimo pia. Sinione hivi bwana.
Nikaja nikapata mpenzi.
Mani.
Nilipata mpenzi kani tukapendana wenyewe tu, tunaishi vizuri, tunakaa hivi na hivi. Siku nimekaa.
Kule kule mjini. Mazao kule kule.
Kule kule. Sasa siku nimekaa niko na mpenzi wangu, sababu yeye hajui Kiswahili, haelewi. Tumekaa hivyo, hajui Kiswahili.
Haelewi Kiswahili. Ongea Kiingereza na Kiarabu.
Hata Kiingereza chenyewe anajua yeye ni hivyo tu kama cha kwetu cha kuombea maji.
Hivyo tu. Tunakuja sana.
Ehe.
Na wewe Kiarabu.
Sasa mimi nimekaa pale muda, mimi nimekaa kule mwaka mmoja najua. Kwa hiyo kuna ideas nilikuwa nazijua, ni naweza nikasikia lakini siweze kujibu.
Wewe ni mtaalamu na.
Naweza nikakuelewa fu hivyo yani. Channel ikakata. Kwa hiyo nimekaa pale. Okay. Kwa hiyo nikaja nikampenda sana yule kaka, yani nilimpenda mpaka nikampenda tena. Basi na yeye hivyo hivyo tukaendelea. Siku moja tumekaa ndani kuna hii simu sasa.
Mnaishi wote.
Tukaanza tunaishi wote. Katoka yeye nyumbani kwao akaja kwetu tunapokaa. Akaa anaishi kwetu, nguo zake kila kitu. Yaani hivyo. Nikaa naishi hapa na sehemu yangu. Yeah.
Uko umeoa pale.
Nimeoa. Jamani. Hamna, basi ikawa hivyo. The guy is good, ana care, anajali, yani anakufanya mpaka unachanganyikiwa. Yaani vitu vyake vidogo mdogo mwanafunzi lakini bado anaelewa kujua.
Alikuwa anasoma.
Alikuwa bado yuko chuo ya. Anaelewa kabisa ni mwanamke anataka nini, anaelewa hela hana lakini anajua kabisa ni hivyo. Kwa hiyo nikaishi naye, kwa kweli nilimpenda kwa vitu vyake vidogo tu hivyo. Nikaishi naye siku tumekaa, nikaingia kwenye simu, simu nikatumiwa bosi na hisi ndio alinitumia message kwenye simu kwamba mbona watu wanasema wewe ume overstay, umeenda Dubai, uko Dubai. Mimi mbona hujaniambia kama umeenda Dubai?
Marehemu.
Nikamwambia bosi mimi ni Dubai, nikabidi nimpigie. Sababu bosi wakati nilikuwa naye nilikuwa naongea naye sana, niko kama washikaji mpaka namwambia bosi nimepata mchumba, namuonesha Majid anaongea na bosi na marehemu hivyo. Nikampigia simu bosi kama mimi mbona niko zangu Oman, mimi sijaenda huko na nini, na mimi waga na mimi sija overstay mbona? Mbona kutoka ninatoka kama kawaida, klabu naenda vizuri tu, yani fresh. Akasema ndio hivyo, si unajua watu tena ndio washaongea hivyo, kwa hiyo wewe fanya mpango tu urudi. Nikamwambia bosi sawa nitarudi. Mimi tena kurudi nafikiria nawaza mtoto wangu mimi namwachaje?
Nafikiria lakini na sasa. Chaji. Majid.
Yeah, basi kuna siku tu nikamwambia bwana Majid, mimi nataka niondoke hivi na hivi. Tena yeye mwenyewe akaniambia inabidi uondoke, tutaonana. Nikamwambia sawa. Basi nikaondoka, akanipeleka mpaka airport. Mpaka airport nikarudi. Unajua uki overstay pale unapewa bani, unauingia, yani unapewa ile nani nyekundu. Basi mimi nikatoka zangu fresh, nikafika zangu Bongo fresh fresh, nimekaa Bongo sasa. Picha ilipoanza sasa ipoanzia.
Kipindi hicho tattoo za Majid zishajaa.
Mimi nimefika tu nikamchora mtoto.
Acha. Taka kuchelewesha kule kule Omani umemcholea.
Kule kule wapi hapa? Kule hospitali tunachora hapa.
Aha.
Yeah, kwa nilipofika tu mtoto nikamchora. Basi nimefika zangu hapa nikapata show sasa. Tena sikupata mimi show, hiyo show ilikuwa ni ya TID. TID aliambiwa atafute msichana wa kike ambaye anaweza wakaendana naye kwenye show ukafanya kazi. Na siku hiyo TID aliondoka mwenyewe, mimi nikaondoka mwenyewe sababu Dodoma mimi nilikuwa na show ya Mamisi Dodoma afu Shinyanga sijui.
Mm.
Kwa mimi nikafika Dodoma pale nikaweka vitu vyangu na yote ile ambayo tulikuwa tumewekewa. Nikaa na marafiki zangu wa UDOM kule, wakaja wakanichukua kwa na gari tukatia mafuta tukaenda tu Shinyanga.
Mm.
Tukasema tumemaliza show usiku huo wote tuamshe turudi Dodoma, umeelewa?
Mm.
Basi tumepiga show tukaambiwa kule TID amefanya ugomvi klabu si na nini, tukasema jamani yule mwenzetu tuendeni kule. Basi show imeisha asubuhi asubuhi tukaamsha. Sasa wakati tumeamsha nimefika pale Dodoma, nimepumzika kidogo, nimeamka, una ile mnapigiwa simu bwana mjiandae mende hata mkale sehemu nini, unajua zile. Tukaenda kula sehemu tumekula.
Mm.
Sasa ile unajua tena wasanii kuchukua simu tena kwanza kujirekodi mambo yao kujirekodi. TID akachukua simu akaanza, jamani tuko sehemu fulani tunakula, baadaye tunakiamsha show nini nini na nini na nini.
Mm.
TID akaposti ile video. TID alivyoposti tu huyo mpaka leo namkumbuka, walikuwa Dodoma, walikuwa Bongo nini sijui anajiita huyo. Akaiposti yani alipandisha afu akaweka maneno yake yani. Yaani kama zipo kama mimi natoka na TID. Waambia tena wakaichukua nini na nini bla bla. Mimi maneno napigiwa simu, mbona mnaambiwa hivi na hivi na hivi? Mkajua maneno ya kawaida.
Mm.
Tumepiga show tumemaliza, asubuhi naamka bosi akanitumia gazeti. Ehe, bosi alikuwa hataki ujinga na watoto, yani watoto wake kwamba hataki ujinga. Ehe, gazeti hilo hapo unatoka na TID na wewe kutoka na TID unaambiwa tayari na wewe unatumia hivyo vitu. Mimi mara kwanza nikajua kwanza ni masiala tu, yani maneno tu bwana yatapita tu maneno.
Mm.
Na kipindi hicho kama mnakumbuka kuna daraja fulani ilikuwa limesombwa na maji, kwa hiyo ilikuwa haionekani. Kwa hiyo wakule wakule wa huku wa huku.
Morogoro hiyo.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya baada ya show nikaondoka zangu kwenda zangu Mwanza.
Mm.
Kwenda zangu Mwanza kufanya maisha yangu hivi na hivi na hivi. Nafika tu Mwanza nikaa siku zangu mbili. Bosi ananipigia simu akaniambia unatafutwa. Natafutwa na nani? Unatafutwa, kuna sijui listi zimetoka, unatafutwa, unatakiwa uje. Nani kwanza nani katoka hapa? Yule alikuwa sijui ndo mheshimiwa sijui ndo nani. Katoka hapa anasema ukaripoti. Kwa hiyo anatakiwa urudi. Unajua mimi mpaka akazidi kuchanganyikiwa sasa. Yaani vitu vidogo vimekuwa mambo haya tena. Yaani mambo tena yameshakuwa makubwa kiasi hichi.
Mm.
Mimi nikasema fresh, bosi akaniambia rudi. Bosi akanitumia
Ndio mwishoni.
Bosi akanitumia nauli ya ndege, mimi nikarudi.
Mm.
Nimefika Dar Alhamis, ndio naambiwa kwamba Ijumaa natakiwa niende. Na mimi sasa sikujua kama mambo ya Ijumaa, ukienda Ijumaa kwamba ndio unalala, si utoki, si mimi sielewi. Mimi nikachukua dera langu nikajua nitaenda afu nitarudi. Nimeenda mpaka pale, huwezi amini, nikakutana na wengine wengine Central jijini tena.
Wapi hapo? Mm. Mjini hapo.
Nikaenda kule nikakutana na wenzangu wengine wengine kule, tukapandishwa juu. Kupandishwa juu nikamkuta ndio huyo mheshimiwa, nikamkuta na huyo polisi yule aliokuwaga Kinondoni.
Nani huyo mheshimiwa?
Nikakutaga hapo juu, nikaenda sasa kwenye hicho ndo kitimoto. Sasa unaenda peke yako, unaenda na mdada, unaenda na mdada.
Alikuwa mkuu wa wilaya?
Bwana mshamjua bwana. Mimi sitaki sana, yeye sitaki huko. Umeona, nikaingia mpaka mle ndani. Huwezi amini, wallahi lazim katika siku ile ndio siku ambayo nilisema sijui, lakini nikakaa nikaingizwa pale ndani.
Mm. Ulisema nini? Ulisema nini siku hiyo?
Moyoni tu yani sikuamini kwamba vitu ndio vinavyoenda hivyo, yani sikuamini macho yangu mpaka kesho yani.
Mm.
Kaingia mle ndani nikaanza kuhojiwa na ule mkubwa wenyewe na majina yao sio wanaitwa nini nini sijui mkubwa sasa.
Mm.
Yaani nimekaa hapa, yule mheshimiwa alikuwa Kinondoni naye kakaa tunatizamana hivi. Yule mheshimiwa mwingine polisi sijui kakaa kwenye ile kiti chake.
Mm.
Ehe, maswali, ehe, wewe vipi? Kwanza nasikia kwa anatoka na Peti Imani. Sasa mimi tena najiuliza, sasa maswali kutoka na mtu kwani inahusiana na nini hapa?
Mm. Ukasema mimi Petman nilikuwa natoka naye kweli.
Mimi jamani, mimi Peti Imani mimi nishaachana naye, mbona ni muda sana. Mimi na maisha yangu na maisha yake. Yaani hivyo yani. Ehe, kwanza wewe unatoka suna. Nikamwambia mimi Taidi mimi ni kaka yangu, ni brother yangu na tulikuwa tuna show tu hivi na hivi. Hamna, haiwezekani. Oya amenikazia. Hamna, haiwezekani. Kwanza hivi hivi miwani ulivyoniambia nitoe miwani. Toa miwani yako hapo. Unaita usanii.
Ah, mimi hebu toa miwani unaleta usanii.
Ah, mimi ni stay. Unaita usanii, si toa miwani, si nini na nini. Nikatoa, yule kaka, yule baba ananiambiaje? Unaona macho yake huyu, macho huyu, macho yake huyu, macho yake anatumia kabisa.
Hebu tunaomba tu zoom macho yako kidogo.
Ah bwana,
Naomba tu zoom macho yako.
hamna bwana. Umeelewa? Wallahi nilikaa mwili wangu kaishiwa nguvu. Sasa muda ule ninapoambiwa hivi nikaambiwa pelekeni kule chini.
Sio nini. Sasa akili yangu, mawazo yangu yote zinamwaza yule bi mkubwa na mama. Mama na baba namwaza. Especially namwaza yule mama wa watu hajui chochote, maskini ya Mungu. Anyway, nikatulia zangu tu fresh, nikaingizwa mpaka kule ndani, tukaingia nikakutana na wenzangu ambao walikuwa washatangulia.
Ambao mlikuwa mnatumia nao kipindi hicho.
Kutumia nao nini? Hamna, sio kutumia nao, yaani ambao tume hivyo yani. Kwa nikawakuta mule, uweze amini wallahi sikulala siku hiyo, nimekaa tu hivi mimi na mwenzangu ambao tuliingia pamoja. Nikaa nimekaa mpaka kuna mpaka asubuhi naingia, yani sielewi. Wenzangu washaingia mwisho wameshazoea, wanapiga tu story, mimi naona wananichanganya. Basi nimekaa kaa pale hivi na hivi. Sijui hata mambo kama kuna mambo sijui uwe na nani na mwanasheria, mimi hata sielewi. Bahati nzuri namba ya Darema alikuwa ni wa pale pale THT, nilikuwa nayo kichwani.
Rehema mdogo wake Ruge. Marehemu Ruge.
Mdogo wake Ruge. Darema mwingine alikuwa anafanya kazi pale.
Tofauti na yule.
Basi ndo ule askari mmoja anaitwa Mary amefariki na yeye hapo juzi. Ndo akaniambia mdogo wangu nataka nikusaidie. Hapo ukienda huko mahakamani kama hauna sijui mwanasheria utafungwa mdogo wangu. Wewe mbona hujaniambia? Basi ndo anazidi kunichanganya. Kama kuna kufungwa tena. Nikasema fresh, nikamwambia basi namba simu yako, akanipa simu yake. Nikampigia simu Darema, Darema akanipa simu bosi, bosi akaniambia, kwa tunafanyaje? Si vile bosi ndo akanitafutia mwanasheria, bla bla hivi na hivi na hivi. Katoka maisha ya kuanzia hapa sasa kwenye kutoka. Wakati niko ndani kwanza naambiwa mama yuko hospitali.
Tushapata taarifa.
Pressure.
Taarifa tu hizi.
Changanyikiwa wewe, hujachanganyikiwa mwanangu. Kasema okay. Navumilia, analia tu, yani sielewi, sina msaada wowote. Mtu ambaye naweza kuongea. Kwanza kutoka tu polisi ile.
Au hata machozi yanatoka.
Uweze mimi nilikuwa kwa siku miss call labda 16 hadi 20, message kama zote, lakini simu yangu ilikuwa ti. Unajua ni ti, hakuna kinachoingia kinachotoka. Hakuna rafiki wala nini. Bahati nzuri huyu bwana huyu Majidi, yeye haelewi, si uko zake huko. Anashangaa tu mbona nimekuona huku? Naambia yeye huku kuna kazi. Na mimi wewe huko fresh, haelewi. Mpaka leo hajuagi mwenzi. Umeona? Basi kukaa nikakaa Mbezi, siku tunavyotoka bosi akaniletea gari na dereva wake akaja kunichukua mpaka nyumbani kule. Bosi akanitetea moyo, akaniambia bwana hivi na hivi na hivyo, tulia. Mimi maisha yangu yote nilikuwa sijai kujua kitu kinaitwa pressure. Ndio nikaanza, yani pressure nilianza kupata kutoka kwenye ile tukio. Wallahi lazima kaanza kupata hicho kitu, nilikuwa silali, yani nilikuwa nahangaika, yani mpaka nikajikatega tamaa. Sababu hata kutoka nje mtu ulikuwa uwezi. Nitoka tu yule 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 yule. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuwa ndani na ndani, ndani na ndani. Mpaka kuna siku nikaenda kwa daktari, daktari akaniambia ni wewe maisha yako naishi binadamu yote hatakiwi kama, lakini nilikuwa nakaa ndani hata mwezi. Na hamna mtu asijue kama niko ndani. Zaidi ya bodaboda wangu tu ambaye nilikuwa namtumaga labda chakula, labda namtuma sijui nini, ndio huyu. Na wewe bodaboda kuna siku alinikutaga, hata sijui alinionaga mwili wangu hata sielewi. Siku nimechanganyikiwa, sielewi, nikawa nimemwagiza dukani sijui. Nimekaa hivi na maji ya chupa kwenye maji sana ninyanyue hivi naona siwezi, sina nguvu. Maji ya uhai yale ya shingapi yale sijui, siwezi kuyanyanyua like hivi. Moyo unaenda mbio. Sasa nilichopatia sasa. Moyo ukaenda mbio, kutembea siwezi, kumbe ndo pressure sijui imezidi. Kutembea siwezi, nilikuwa kwenye kitanda kabisa nijiangushe, nijivute kwenye mlango nikafungua mlango hata nikifa mtu iwe rahisi kuingia mlango ukiwa uko wazi. Nikampigia simu kwanza mama, nikaongea naye kabla sijafa. Nikampigia simu mama, naongea naye nisimwambie najisikiaje au vile. Mama anambia uko poa eh. Anti yangu ambaye akanipigia simu, yeye ni mlokole. Akanifanyia maombi. Oya, so poa. Akanifanyia maombi pale, akanifanyia maombi nini na nini na nini. Mimi najua ninakufa kwa siku, kwa jinsi ninavyojisikia, mimi siwezi tu kuambia. Nikafungua mlango wangu ti, hapo nimetambaa kutoka chumbani mpaka kwenda kufungua mlango, nimetambaa nini ndo nipate ule mlango. Nikafungua ti, mlango kufunga vizuri. Alikuja sasa kukosea ni yule yule bodaboda nilomtuma. Mimi wangu tunaenda mbio hivi hivi, akaja akagonga ti kama kanishtua.
Baba.
Nikasikia tu mama ti, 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 sijajua tena kilichoendelea. Nakuja kufungua macho niko hospitali na nilikuwa nimevaa kanga hivi. Sasa sijui alininyanyuaje mpaka nipeleke hospitali, vita ndio yani napata picha sijui. Sijui alinibebaje.
Hapo unajua jiwazia ulikuwa umevaa vipi? Yaani hicho ndo unacho.
Ehe. Ah, lakini fresh tu. Bahati nzuri hospitali ambayo nimepelekwa ndio hiyo yoga naenda. Na daktari ambaye nimemkuta pale ndio huyo huyo ambaye Tibiaga. Daktari ananiambia ni kufa au huwezi kufa, ile cha moto utakiona, maana moyo unaenda mbio. Moyo unaenda mbio mpaka nguo inanyanyuka hivi. Hebu ushaikuona wapi? Nguo inafanya hivi. Na ikiwa madrip mimi, bili zote analipa Ruge. Mimi sina hela sasa. Hela anatoa wapi? Watu washaondoka. Bosi na bosi naumwa, uko wapi? Niko hospitali fulani, na masana pale nimeshalala sana. Bosi anamtuma Fremont, anakuja analipa bili, narudi tena nyumbani. Bosi ananiambia ondoka, nenda hata Zanzibar ukatulie. Bosi, sasa mimi naendaje huko hivi na hivi na hivi? Basi daktari akaniambia ni wewe kukaa sawa mpaka utoke kwenye haya mazingira, uende sehemu ambapo kuna watu wapya, yani ukutane na vitu vipya, story mpya, yani hivyo unaweza kukaa sawa, lakini kwa hivyo itakutesa sana. Najua.
Lakini kipindi hicho simetoka na maji kaachia vitu kibao kwa.
Wewe achana na maji, yani achana, nazungumza kwenye maisha yangu sasa haya mengine. Maji na maisha yake na mimi na maisha yangu.
Aha.
Basi nikakaa pale, maisha yalikuwa magumu, mambo yalikuwa magumu, mambo hayaeleweki, ukiangalia simu zenyewe haziiti.
Ziti, ukipiga simu haishiki.
Masponsa wenyewe wamekimbia.
Message hazijibiwi.
Message hazijibiwi hivyo yani.
Tunaishije sasa? Kabaki ya mtu mmoja tu ndo anakuelewa.
Hapo nimekaa kuna nyimbo nikaa nimeitoa, nikaa namwambia bosi, nyimbo yangu hapa nataka usikilize. Bosi akanambia hapo matatizo ndo yamepamba moto.
Tulia.
Bosi akanambia sawa usijali, hiyo kauli yake naikumbuka. Akaniambia sawa usijali, mimi nasafiri naenda South. Kwa South tutakuja tuifanye hiyo nyimbo. Mimi nikamwambia bosi sawa. Bosi ndo anaanza kuumwa umwa hapo. Sawa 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 sawa. Bosi akarudi kutoka kwenye matibabu, akarudi. Nikamtumia tena ile nyimbo. Hebu nitumie tena ile nyimbo, nikamtumia. Nyimbo nzuri, sio hivi na hivi. Kwa tutaifanya, ngoja wiki hii tutaifanya. Sawa sawa. Bosi huku tena mara akazidiwa, anarudi tena. Akaniambia mimi naondoka tena, nikirudi sasa ndo tutakuja kumalizia sasa hiyo issue yetu. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi huku ninapokaa kodi nayo imeisha. Nishapewa na ile notice, sijui ndo notice na mwenye nyumba yake, nilikuwa sio na makelele, nilikuwa sielewi. Nikapewa notice. Kupewa notice, nikaichukua notice nikaisaini vizuri fresh. Siku hiyo nikatoka niko na mdogo wangu ametoka China. Anaitwa Naima, akaja akafikia pale kwangu, kaja na maviatu, manguo, kila kitu. Nikamwambia Naima, naomba nisikize studio. Siku hiyo nikamwambia nisikize studio kwa Ima. Sawa sawa. Uweze mimi wallahi tumerudi saa 11, nimekuta mlango uko wazi. Hakuna kitu hata hicho.
Sasa kimoja.
Hata kimoja, wote vimeibiwa. Sio, unanielewa? Wameacha godoro tu na kitanda. Sio, unanielewa vizuri? Si nguo za ule mgeni aliyokuja, viatu vyangu, kila kitu unachokijua. Sikulia wala sikufanya chochote, nikaa tu chini nikasema jamani, hii mitihani, baada ya mitihani iishe inazidi kuongezeka. Nikaa chini saa 12, nikaenda pale dukani nikanunua vinywaji na mdogo wangu, maana tushachanganyikiwa. Tukanywa, kunywa, kunywa, kunywa. Baadaye mdogo wangu akasema anaondoka zake mchana, anaenda kwao Dodoma. Nikaenda kwao, nikabaki peke yangu pale, sielewi. Yaani niko tu kwenye chini pale kwenye godoro changu nimekaa hivi. Sielewi naanzaje sasa. Bosi ndio yuko sasa huko, unampigiaje simu?
Na hali ndio iko hivyo. Na ndo mtu pekee ambaye kipindi hicho alikuwa akikuelewa.
Sasa mdogo wangu kwanza kuondoka alibakia. Pale tunadaiwa pale. Hatuna nguo, hatuna chochote. Hata kusema utoke unatoka kama ulivyo. Nikasema fresh. Mdogo wangu akasema kuna mtu anaenda kuonana naye pale chini, kuna hoteli fulani hivi anaenda kuonana naye. Anaenda kuonana naye, akaenda kuonana naye yule mtu akamwambia kwamba amemlipia siku 3. Mwenye nyumba naye anakoroma nyumba yake iachiwe. Yaani nilikuwa sijachanganyikiwa, sielewi. Basi tukaenda pale kwenye hoteli tukakaa, inaitwa Viva Villa. Tukakaa kwenye hoteli hapo siku ya kwanza, siku ya pili amelipiwa kwa tuna slope. Siku ya 4 ikaisha. Siku ya 4 ilivyoisha, yeye inatakiwa tena 60,000. 60,000 basi tunafanyaje? Tukaingia kwenye swimming, simu zetu zikaingia maji ya ziwaki. Kwa ilikuwa vituko, ilikuwa maisha ambayo sijawahi kuyaishi kwa kweli. Basi tukaanza kuhangaika hangaika pale nini na nini. Kabaki peke yangu pale, yule akaondoka. Lesi akaniambia uko wapi? Yeye mwenyewe hajui chochote kinacho Lesi. Niko hotelini hapa. Njoo basi. Akaja pale tukapeana peana na nini, nikamsimulia, akasema fresh. Yeye mwenyewe kumbe alikuwa na visa yake ya kusafiri sasa. Ananiambia tu mimi na siku zangu kadhaa hapa nitaondoka, lakini yeye sikumwambia kama anadaiwa pale au vipi. Yaani nijikaza tu. Kwa nikawa napiga piga vipanga vyangu huku na huku, nalipa. Hivi na hivi nalipa. Basi sasa pale hotelini nikakaa hapo kaka wakanizoea. Nimekaa si mwezi mmoja. Mpaka wakanizoea.
Wakulipia pale mtu.
Nalipa mwenyewe, si zile zishaisha zile. Kwa hiyo sasa zinazobakia nazibidi nizilipe mwenyewe. Kwa hiyo nipambane 60.
Unalipaje na hauna chochote?
Kaanza kunipunguzia, sasa nizoe, ikaja 50,000. Akanishushia. Amenishushia baadaye ikaja 40,000. Nashuka tu. Sema ananiambia lakini tuletea wateja. Nikamwambia mna shida. Ikaja 30,000, 35 ikawa mwisho. Chumba nani 60,000. Wateja walikuwa wanakuja yeye.
Nusu hiyo.
Basi kwa nimekaa sasa deni washanizoea, kwa hiyo deni nazidi kuongezeka ongezeka, ikafika deni mpaka 200,000. Mwenye hoteli akaanza kulalamika na anawagombeza wale mameneja sima nini na nini, wenyewe wamecharuka. Nikaletewa barua ya polisi, sijui natakiwa niende polisi.
Mbona
Sema sio poa. Nilichokifanya nikapiga simu Omani, kuna mtu namjua ni brother wangu, nikamwambia tena nilikuwa nishakata visa, nataka tena nirudi Omani, lakini sina hela ya nauli. Kila napigana nipate nauli, ikifika nusu ndio nimalizie, linakuja jambo wewe naitumia nauli yote.
So anakuambia msoto unazidi badala ya kupoa.
Sasa mpaka inafika kipindi mpaka ile visa ikaisha. Niko pale pale da Bongo sijaondoka.
Umeshagonga imeisha, hujaondoka.
Fanya nikampigia yule mtu akanitumia reali kama 50 sijui reali 50. Nikaenda kuchange pale, nikapata hela nikaenda kuwalipa pale, siku hiyo ndo nikatoka. Nilitoka zangu na vinguo vyangu kadhaa, nikapiga simu rafiki yangu. Rafiki yangu anaitwa Rose. Nikamwambia rafiki yangu, yaani hizo vitu kwa siwezi kuvisahau. Nikamwambia rafiki yangu nakuja, nikamdanganya. Nikamwambia rafiki yangu nakuja, sababu nikamwambia rafiki yangu nakuja, mimi huku niliko nimepigwa na boyfriend wangu. Yeye hajui boyfriend wangu ni nani. Namdanganya tu. Akaniambia njoo mpenzi, sijui na nini, vizuri tu. Nimekaa naye. Kukaa naye siku ya kwanza ya pili, naye sio alichoka. Unajua kukaa kwa mtu nako ni shida. Sio alichoka, kaanza vituko. Mtu akianza vituko tunaona vinabadilika. Hivi na hivi. Kumbe msichana wake wa kazi naye alikuwa anapanga ya kutoroka. Kwa hiyo msichana wa kazi alitoroka, hakuniambia mimi, akatoroka. Kwa hiyo mimi nikaona kama mimi ndio nimemtimua yule msichana. Anyway, nilichanganyikiwa, nilivurugwa, kwanza nilikuwa mwembamba, sio hata sisemi. Gani. Kwa hiyo sasa wakati msichana ameondoka leo, mimi kuna mtu nilikuwa naongea naye, kuna mtu nilikuwa naongea naye tu anisaidie. Kwa akaniambia njoo tukutane Mikocheni. Sasa wakati mimi naondoka, kumbe msichana rafiki yangu akajua kwamba labda ndio nimeenda kumwangalia msichana wa kazi alipofikia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi bado nilikuwa tuna issue zangu. Kafika kule yule mtu nakumbuka akanipa kama 500,000. Kurudi pale nikakuta rafiki yangu nampigia simu apokei. Apokei, namsikia simu inaita naisikia. Apokei simu, nikamwambia basi naomba vitu vyangu, akasema vitu nishavitoa, viko hapo kwa jirani, kwa siku na saluni. Nikasema poa
Imekuwaje? Yaani unajiuliza.
Nikasema tu poa, yaani nilikuwa silaumu kwa sababu najua kitu ambacho napitia, yaani ule wakati sina hata haja ya kumlaumu mtu. Basi nikaenda kutafuta hoteli, sina vitu, kumbuka vitu sio ameshavitoa, sio viko wapi. Kaka zangu hotelini, sasa kupiga mahesabu sasa hotelini nitakaa kwa hii 500,000 shilingi ngapi mpaka lini? Kapiga mahesabu ndo nikampigia simu Lina. Lina mwenyewe hajui kama nimeenda kule kwa sababu gani, sijaona naye muda mrefu. Nikampigia simu Lina kafurahi kweli. Jamani shoga yangu, uko wapi mbona ufiki?
Leo.
Yeye hajui kinachonisibu wala hajui chochote. Oh jamani tena nimepika pilau njoo jamani uko wapi mbona ufiki tule pamoja? Nikamwambia nianzeni. Nikafika pale kweli kwa Lina Tabata. Kamkuta Lina cheleko cheleko hapa na pale nini na nini na nini. Nikajifanya sasa kama natisha kibiti kwamba jamani mimi naondoka zangu jamani tutaonana hata siku nyingine. Lina yukoje? Usiondoke sasa hivi usiku. Nikasema alhamdulillah, yeye alikuwa hajui. Alikuwa hajui tu. Nikasema sawa. Na siku hiyo basi tutokeni, tukatoka. Kutoka si nikalala. Kulala tena kufika tena mchana nikasema sasa leo nasemaje? Nikamwambia jamani basi mimi kama tukula mchana mimi naondoka zangu jamani. Tumekaa sana. Mimi hamna bwana, si tungeendelea tu kukaa. Nasema Mungu baba. Umejuaje? Kwa nikakaa na kukaa mwezi, kukaa miezi miwili. Wala hajaniuliza kwa nini wewe nirudi nyumbani wala nini.
Naona harakati zozote ufanyi upo.
Nipo tu hivyo na hivyo na hivyo hivyo. Sijui hata kumsimulia Galina mpaka kesho. Mchongo na sababu sijai kumsimulia kitu, nahisi wala naye hajaita kuniuliza. Kwa baadaye kukaa hapo nikaja nikatafuta hela yangu nikapata hela, maisha yakaendelea, nikajipa moyo nikasema kwamba nataka niishi maisha yangu, vyovyote ninavyoishi ndio hivyo ninavyoishi. Kwa Kwamba wewe unaishije, si wewe watu watanionaje? Hiyo nikaeka nyuma nikaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nikawa natoka nafanya issue zangu, alikuwa kwenda sehemu naenda vizuri, siogope mtu. Kwa hiyo nikawa mtu ambaye tayari nishajiamini kwamba nafanya mambo yangu. Na kwa hiyo ndo nilivyoanzia kuishi hivyo sasa kwa kujiamini huko.
Okay, turudi pale pale sasa.
Yeah.
Baada ya hiyo mambo yote hayo, ndo hicho kimya chote kikasikika. Tunataka tufahamu kwenye huo utumiaji uliingiaje?
Kutumia mimi sijai kutumia. Yaani kama story nilivyokusimulia ndio hivyo ilivyo.
Yeah. Kwa hiyo zile stories zilikuwa zinasemwa huku huku ni vitu ambavyo havipo kwako.
Havipo kwangu na wala sijawahi nahisi kama ningekuwa ninafanya hiko kitu na wala nisingefika hapa. Nadhani wenyewe mnajua watumiaji wanavyokuwa. Mimi mnaniona kabisa na nazidi kunawiri, napendeza, maisha yangu yanaendelea.
Bahati mbaya sijawahi kuona watumiaji since being now.
Ya, kwa basi ndio hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu waliokuwa wanatamani mimi niwe kutokana labda na wivu wa maendeleo, sababu kwa kipindi kile nilikuwa nipo hatari. Umeelewa? Yani nilikuwa niko hivi, yani sishikiki. Yani kwa hiyo wivu tu wa maendeleo na watu hapa na pale. Kwa hiyo walichokuwa wametegemea kukifanya mimi labda ni wewe huko au nielekee huko, kiukweli wameshindwa.
Na wakati huo ndo mlifanya ngoma na Lina pia. Ile Same Boy mlifanya wakati gani?
Yeah, Same Boy imefanya wakati gani? Kabla hata nisharudi sijui sijarudi sijui sikumbuki. Sikumbuki.
Tukumbushe Same Boy verse yako iliyopita.
Nishaisahau jamani.
Ndio hivyo hivyo inaanza. Mawazo yanaenda mbali
Mawazo yanaenda mbali na nani atamkubali, kati yangu nawe sote tuna hali, sijiwezi naumwa, vumilia niwe nawe, mwenzako kama mtoto najituma niwe nawe. Yeah.
na chorus yake ilikuwaje?
Baba leo.
Unajua mimi naikumbuka lakini sina ile tone yake.
Siku yaani kiukweli ni sio mwenyewe sikumbuki maneno kabisa.
Nataka nipate nichapie boy wote twampenda, nivumilie hata.
Tembo, marafiki twakesha, wote twampenda, niwe naye Sembo. Nimesahau maneno kwa kweli. Maneno yananipiga piga chenga.
Okay, fresh. Vitu vingi ambavyo sasa umeviona Recho kwenye muziki na umevipitia wewe binafsi. I hope kuna kitu ambacho umejifunza kutokana na story yako mwenyewe ambao leo hii inakuguide kusema kwamba la, kwa sababu mimi nilipitia haya na haikuwa hivi na ukweli ulikuwa ni huu, lakini mbele za watu iliwekwa picha hii na nikapokewa hivi. So, kuna kitu ambacho uko nacho kichwani kwamba nitakiwa nipite kwenye njia fulani, si ndio? Nakupa sasa nafasi ya kuwashauri, pengine ni wasanii wachanga ama ni mabinti ambao wanakuja kwenye tasnia ya muziki. Una nini cha kuambia hasa kutokana na maisha yako mwenyewe ambayo yamekupa funzo fulani?
Okay, kikubwa mimi cha kuambia kiukweli, kwa sababu kuna changamoto, so kila mtu anaweza kupitia changamoto kama zangu ambazo nimepitia mimi. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana njia zake za utafutaji, za kupata. Kila mtu ana magumu yake. Mimi naweza nikasema ya kwangu ni haya ni magumu ambayo nilikuwa ninayazungumza hapa, kumbe kuna mwingine ya kwake ni makubwa zaidi kuliko hata ya kwangu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kujua nini mtu ambacho unataka, kujua unaingia kwenye mziki au kuna kitu chochote kwa nia gani na kwa manufaa gani pia. Sababu mara nyingi naona wasanii wengi ambao nawaona wengi, sio wengi ambao wako serious na kazi ambao wanafanya. Yeah, sio wengi. Yaani ambao wanafanya kazi unaona watu wako serious, tunawaona, tunawajua. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni kujua nini ambacho unataka. Pia na kazi hii, hizi kazi zetu zinahitaji sana heshima pia, kwa sababu pasipokuwa na heshima wallahi hata kama unaimba we kama nini, utaibaki tu hapo, utaimba tu ni mtu fulani tu anaimba yule anaimba, lakini huwezi kutoboa.
Okay. Well, tumeona kwenye maisha yako ya muziki na nini mpaka hapo. Lakini kiu yako kubwa hasa ilikuwa ni kufanya uigizaji na sio muziki. Tuamini vipi kwamba ndoto za wewe kuwa mwigizaji mkubwa ama kuwa mwigizaji hasa ambaye tena atafahamika kwa industry hiyo ya sanaa ya uigizaji imeshakufa, ama tutegemee nini kutoka kwako kwenye swala zima la uigizaji?
Hapana, ndoto yangu haijakufa wala haijafa. Lakini ikitokea nafasi ya kuweza kuigiza kwa sehemu yoyote, upande wowote, iwe ni movie au ni series, Nitaigiza, mfano kama nilikuwa naigiza na Chuchuansi kwenye tamthilia yake ile Beki Tatu, na mimi nilikuwa kama Beki Tatu.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanya fanya pale vizuri, na kwa bahati mbaya Mungu amlaze pema peponi dada yangu, akatangulia kabla hata nani dada Huda akatangulia mbele yake kabla hatujamaliza mchezo wetu, na alikuwa dada yangu mmoja mzuri, nilikuwa nampenda, alikuwa ananipenda, yani Mungu tu amsamehe madhambi yake kwa kweli.
Pole sana kwa RIP dada.
Yeah.
Yes, so tumesikia mengi kutoka kwako. Nafikiria pengine kwa akili yangu hii ndogo ambayo ipo, mimi inanitosha. Kwa nini usiandike pengine labda story ya Recho ambayo amepitia, alafu ukaiweka kwenye movie then ukacheza hiyo story ambayo sisi tumesimuliwa vingine na ukweli jinsi ulivyo, pengine uone kama itaenda sana na unaweza ukapata pia kitu kingine upande wa pili.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana kupata mtu ukamsimulia akaandika vizuri story, yote yanawezekana, sababu nashukuru Mungu pia na watu ambao niko nao pande zote mbili, yani na marafiki wa huku na makaka wa huku, dada wa huku, pande zote mbili. Kwa hiyo naweza nikakaa chini nikamsimulia na akafanya. Lakini sasa niseme bado akilio sina, bado kwanza natamani nisimame kwenye muziki wangu tena, yani nirudi tena kwanza. Kwa hiyo napigana sana na kurudi sana ya. Kwa sababu message ni nyingi sana, DM ni nyingi sana, message za mashabiki zangu, tumekumiss, yani hata kuposti kitu message nyingi zinazokuja pale ni nyimbo lini, mbona hivi na hivi hivyo.
Okay, so lini unarudi?
Kwa hiyo nawasikiliza pia, najua wananijali, ndio maana wananiulizia.
Safi. So tutegemee lini muziki, ngoma nyingine ambazo zitakuwa ziko released kutoka kwako?
Nafikiri tu soon tu Mungu akijalia, sababu kila kitu kiko tayari, kama ni audio iko poa, kama ni video zipo. Kwa hiyo ni mimi tu kujua ni lini na wakati gani na muda gani naweza nikatoa hiyo kitu, sababu kitu kigumu ambacho bado kipo kwangu pia, sababu kwa kazi hizi ndugu yangu, kwa peke yako ni ngumu sana kusema utoe kazi, hata kama mimi najua uzoefu, najua hapa na pale niingie hapa, lakini kwa msanii ambaye unataka kufika sehemu huwezi kuwa peke yako ukategemea ukafanya mambo yako yakaenda, sababu kuna vitu vingi, kuna vitu vya kufuatilia. Huwezi kuwa msanii wewe ukaenda studio wewe, huwezi msanii wewe ukamtafuta producer wewe mfanye nyimbo video mshuti, utoke tena hapo wewe tena uende sijui hivyo. Lazima upate watu ambao wakuweza kusaidia. Kwa bahati nzuri au mbaya, kwa mtu simsemi vibaya, labda mwenyewe pia alikuwa na mambo yake mwenyewe. Kwa mtu ambaye nilikuwa naye, nilikuwa nikitegemea, nikihisi, nikiamini kabisa kuna siku atakuja kubadilika, tutafanya kazi vizuri, tutaishi vizuri, tutakuwa na maisha mazuri, pengine kwake yeye au mimi. Nilikuwa namtegemea kutokana na mambo yake, atakuja kubadilika, atakaa kwenye mstari, vitu vitaenda. Kwa namna moja au nyingine aliniangusha sana, yani kwa sana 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 mno. Kwa hiyo nimeamua tu nianze tena kufuatilia mambo yangu mimi mwenyewe bila kumtegemea, sababu nahisi nilipokuwa namtegemea alikuwa anahisi vile kwamba hawezi kufanya kitu bila kuwa na mimi.
Pole sana.
So naomba Mungu anijalie nisimame hivi nilivyo, ninayoyapanga yakapate kutimia.
Pole sana kwa kukudis. Lakini tufahamu alikuwa nani yako huyu mtu?
Yeah. Na alikuwa ni mshikaji tu ambaye nilimwamini, ambaye ni mshikaji ambaye ukimwangalia unaweza ukasema okay, unaweza ukafanya kitu. Ni mtu ambaye unaweza ukamwambia sina shilingi 100, sina 200, akupi hela, lakini anaweza kutafutia kazi nje, show, umeelewa? Kwa hiyo tumeenda tukawa mpaka marafiki, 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 unaelewa. Marafiki, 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 lakini sasa wewe urafiki naona kama ukazidi mazoea kuliko kazi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo
Still yupo kwenye industry mpaka sasa.
disappoint. Yeah, yupo. Sasa nilikuwa nahisi kwamba sijui akinisaidia vile ningetoboa, akaona bado nitaweza kumwacha. Vitu ni vingi. Anyways, tuache kila mtu ana maisha yake. Hivyo. Kwa hiyo kikubwa naomba Mungu tu anisaidie, anisimamie.
Pengine kuna vitu ambavyo aliviona kwako, brother anasema utu na utulivu kwako vilikosekana. Pengine ulikuwa una utu, utulivu haukuwepo.
Hamna, hiyo siwezi kuzungumzia sababu kila mtu ana nani yake. Kwa hiyo tusimzungumzie sana, tuachane naye tu, ila ni ndio hivyo yani.
Pengine yeye aliona kwako utulivu unakuwa mdogo sana.
Amna, tufanye tu kati sababu sitaki kumzungumzia. Sababu ameshakuwa na maisha yake na mimi nimeamua kupita njia zangu, basi kila mtu afanye, tusianze kuzungumziana sijui nini.
Okay, so tunaambiwa kwamba muziki upo tu na naamini wewe ni msikilizaji mzuri sana wa muziki na ni mfuatiliaji pia wa muziki hasa huu wa nyumbani na wasanii wetu, si ndio? Tunataka tufahamu wasanii gani watano bora kwako kwa sasa?
Wangu watano bora
Kwa sasa.
Wa kike au wa kiume au wote wote?
Ni wewe tu tutajie mchanganyiko wa kwako wewe.
Okay. Okay, Marioo, Maua, Mama Sama.
Maua Sama,
Nikija hapa J Melody, J Melody, Zuchu, Zuchu.
J Melody watatu hao, Zuchu wanne,
Hao watatu eh?
Wanne.
Wanne, okay, Zuchu. Labda hapo nimweke na nani? Nimweke na Kusa.
Kusa.
Yeah.
Hao ndo wasanii bora kwa sasa ambao Recho anawakubali kwa siku za leo. Okay, safi sana. Tattoo nyingi sana mwilini. Nini maana yake?
Napenda tattoo. Yeah.
Na zinakuwa zinamaanisha nini yani hizo tattoo? Sababu ndio kila mchoro unaongea maneno 1000 kwenye picha moja. Ona naangalia michoro ambayo ipo kwenye
Tattoo zangu nyingi mimi ni za maua hapa na hapa kwanza huwezi kuona.
wapi hapo? Sioni.
Na tattoo nyingi. Kwa hiyo hapa na samaki, dolphin.
Samaki ana nini kwenye maisha yako?
Napenda dolphin.
Okay.
Napenda sana, napenda vile mkarimu, mchangamfu, anapenda watu. Hivyo anaweza pia ana muokoaji, kwa hiyo ana vitu vingi, kwa hiyo nampenda. Lakini yule alinichora hapa huyu samaki alinichora kama mwewe. Alikosea sijui. Kwa hiyo ni tena tu kuibadilisha.
Okay.
Alafu hapa nina ua lakini nina alama ya muziki. Nina alama ya muziki ambapo ina key yangu mimi ya muziki.
Iko wapi ya kwako? Iko hapo.
Iko hapa.
Okay.
Alafu huku pia nina ua tu la kawaida.
Okay, kwenye begi hapo kushoto kulia.
Hapa ehe. Alafu hii hapa mimi ni key yangu mimi ya muziki ya kuimbia. Then hii hapa mimi ni jina langu Recho Mapenzi, nimechora.
Mapenzi. Kwa nini umeileta kwenye Recho Mapenzi?
Watu tu wananiita Mapenzi sababu labda kwa nyimbo zangu zile mapenzi mapenzi ya.
Na hizo nyingine
Hii hapa ndo hivyo.
jina ikaandikwa huko. Watu wasiojua Kiarabu basi someni hata Kiswahili basi muone.
Ehe, kwa hiyo hivyo na hapa tattoo yangu kuna yale mambo ya matatizo yangu yale nilichora jicho. Tena hapa ni jicho. Hii hapa.
Hilo jicho la Recho.
Nilikuwa nilichora jicho tena ile jicho lilikuwa nilichora na alama ile kama ya chozi. Chozi lakini wangu akaniambia kuweka na chozi inakuwa inamaanisha vibaya sana, kwa hiyo weka tu jicho plain. Kwa hiyo ndo nikachora jicho plain, ile chozi nikalitoa. Kwa hiyo hii pia iko kwenye maisha yangu pia. Yeah.
Hapa tena kuna kakopa kopa nini?
Vikopa viko vya kumwaga hivi.
Vikopa hivyo ndo visiulize mwilini mwako yani. Vinamaanisha nini na
Vikopa si ni love tu ya kawaida. Hii inaweza ikawa love ya familia hapa Bongo Project. Yeah.
Unajua mimi pia nachora tattoo, sijui wapi nje nikuchora na kuchora free.
Mimi sasa hivi nishamaliza. Nimeshamaliza.
Bana, tunashukuru sana Recho kwa kufika hapa, lakini kuna kitu cha mwisho ambacho bado hatujakifanya. Hii ni kamera ambayo kimsingi sasa hivi unatakiwa uiangalie hii tu, usiangalie sehemu yoyote ile, na tunakupa sekunde chache sana za kufikiria kujibu swali hili ama maswali haya.
Yeah.
Bwana.
Ndio tumefikia huko. Kwa tumeanza vizuri.
Vizuri tu kwa kweli, tunaanza vizuri tu. Tuongeze kinywaji?
Tumalize kwanza.
Tuko sawa. Tunaenda jamani.
Ngoja nikae vizuri.
Kuna blouse uliovaa, kuna kifungo kiko tofauti na vingine. Ni cha rangi gani hicho kifungo?
Orange.
Kifungo. Ulichokivaa kina rangi gani? Ya, hicho hicho.
Cha silver.
Rangi.
Cha gold.
Hereni ulizovaa ni za rangi gani?
Silver.
Na zina vitu vitu hivi.
Stone.
Kipindi ulichovaa puani?
Silver, silver.
Kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho kinatumia gharama sana? Tuseme kula, kuvaa, kujiremba, nini?
Kinachotumia gharama sana.
Nise gharama ya kawaida au ni gharama tu kwangu mimi?
Ni wewe kwako ni kitu ambacho hicho kinakuchukulia, yani ni kitu ambacho unapenda hata kama ukitumia gharama kiasi gani, yani huoni hasara, ni bora utumie gharama kubwa kwa ajili ya hicho kitu.
Mimi nahisi sijui ni internet huko. Maana natumia sana simu.
Okay.
Nashukuru umerudi, nashukuru umerejea, moyoni mwangu umerudi, umesamehe nilokosea. Nashukuru umerudi, nashukuru umerejea, moyoni mwangu umerudi, umesamehe nilokosea. Moyo wangu ulifanya dhuluma kwa kusaliti penzi lako wewe, najua nafsi yako ilichoma, kama hauishi mwenyewe. Moyo wangu ulifanya dhuluma kwa kusaliti penzi lako wewe, najua nafsi yako ilichoma, kama hauishi mwenyewe. Aha. Asanteni sana, asanteni sana Bongo Project. Naitwa Recho Kizunguzungu. Asanteni kuanzia mwanzo tulivyoanza mpaka mida hii tunaenda kumaliza na kumaliza kipindi chetu cha Bongo Project. Thank you so much for your watching.